Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa utukufu, ninakushukuru. Uhimidiwe Mungu wa mbinguni ambaye umeendelea kutembea pamoja nasi katika kukutumikia wewe. Tunakushukuru Mungu ambaye umetujalia neema ya siku nzuri ya Jumamosi ya leo. Tunakushukuru Baba wa mbinguni kwa neema ya wokovu wako ambayo iko pamoja nasi leo tena. Tunakushukuru Mungu ambaye umetukirimia neema ya afya nzuri ili tuweze kulitumikia kusudi lako. Hivi tulivyo ni kwa sababu ya neema yako. Wewe ndiye Mungu unayetusaidia, wewe ndiye Ebeneza. Hata sasa umetusaidia Bwana. Tunalibariki na kulitukuza jina lako kwa neema hii Mungu. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Asante kwa jinsi mkono wako wa neema umetufunika usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, na kwa neema yako Baba umetuwezesha kuwa hivi tulivyo. Asante kwa ajili ya neema ya utumishi ulioachilia ndani yetu kwa ajili ya siku nzuri ya Jumamosi ya leo. Kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi, kanisa na liseme sasa. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Jumamosi ya leo asubuhi hii tunaziona rehema zako kwa upya kabisa. Tunaziona fadhili zako kwa upya kabisa. Tunauona mkono wako wa neema kwa upya kabisa. Tunaziona nguvu zako kwa upya kabisa. Hivyo Baba yetu, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa sababu ya neema hii ya kipekee ambayo Baba umeendelea kuiachilia juu yetu. Na majira haya na wakati huu tunapoenda kuketi miguuni pako Baba, kula na kunywa mbele zako, Mungu wa rehema zote, ninaomba utufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko. Na kusihi Roho Mtakatifu utufunulie akili zetu Bwana, tukaweze kuelewa na maandiko. Basi Bwana, ninakukaribisha, karibu ukatuhudumie kwa utukufu wa jina lako, ukanitumie kama mtumwa nisiyekuwa na faida, lakini nikalitimize lililo kusudi na mapenzi yako, e Bwana. Karibu sasa Bwana ukatuhudumie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu na msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, nina kila sababu ya kumtukuza Mungu aliyetujalia neema ya siku nzuri ya Jumamosi ya leo. Nikushukuru wewe ambaye jana uliweza kuambatana na mimi kwa ajili ya maombi ya kinabii ya siku ya Ijumaa, na nilisema nawe wewe ambaye hukuweza kupata nafasi jana, nikukaribishe leo, nikukaribishe katika siku ya leo ya Jumamosi tena, tukaendelee kuambatana pamoja kwa ajili ya maombi ya weekend kwa ajili ya Jumamosi ya leo. Kwa hiyo karibu mpendwa mwana Mungu, wewe ambaye utakuwa na nafasi nzuri leo, tuweze kuambatana tena pamoja kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu. Nimekuwa nikijifunza na wewe somo maalum la uhakika wa 100% kupokea majibu ya maombi yetu, na nikakuelekeza baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikatusaidia tukipitia kwenye hatua hizo, tunaweza sisi tukapokea maombi yetu kwa 100%. Nilikueleza vitu vitatu na leo ninatamani nikuongezee vitu vingine vitatu. Nilikuongezea vitu vitatu na ninatamani leo tena niongezee vitu vitatu vinavyoweza vikakusaidia kupokea sehemu ya maombi yako, majibu ya maombi yako kwa 100%. Hatua ya nne ya kupitia katika kupokea maombi, majibu ya maombi yetu kwa 100% ni hii. Hatua ya nne ni sisi kukaa ndani ya Yesu, kukaa ndani ya Kristo.
Yohana sura 15 mstari ule wa 7, mstari wa 6 na wa 7, na ukianzia mbali kidogo kuanzia mstari wa kwanza, Bwana Yesu anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi hamuwezi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, kwa kuwa leo ni siku nzuri ya Jumamosi nyingine ambayo tunaenda kujidhabihu pamoja kwenye maombi yetu ya kinabii kwa ajili ya kumlingana Bwana, ni muhimu tukaelewa formula hii au kanuni hii muhimu sana ya sisi kupokea mahitaji yetu kwa uhakika wa 100%. Ni sisi kukaa ndani ya Kristo, ili sisi tukikaa ndani yake, yeye pia aweze kukaa ndani yetu. Maana tusipokaa ndani yake hatuwezi kuzaa. Kwa lugha nyepesi kabisa, pasipo Yesu sisi hatuwezi neno lolote. Huu ni uhalisia ambao ninatamani mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu uweze kuelewa Jumamosi ya leo na kutembea nao kwenye maisha yako ya wokovu. Sisi tusipokubali kukaa ndani ya Yesu, hakuna namna tunaweza tukawa na matunda. Hakuna namna tunaweza tukamzalia Bwana matunda. Hakuna namna hata siku moja tukaweza kuzaa, maana pasipo Yesu sisi hatuwezi kufanya jambo lolote. Kukaa ndani ya Kristo ni ufunguo muhimu wa kupokea mwitikio wowote kutoka kwa Bwana. Kama hautakubali kukaa ndani ya nyumba, usitegemee Mungu anaweza akajibu maombi yako yoyote. Uhakika wa kupokea kwa 100% kwa watoto wa Mungu wanaokaa ndani ya Kristo na ndani ya kanisa upo. Kama unaweza ukashangazwa na jambo hilo, wakati wowote ukikaa mbali na Mungu unakuwa kama yule mwana mpotevu ambaye Bwana Yesu anamsimulia kwenye Biblia. Unakuwa mbali na Baba yako wa mbinguni. Yule mwana mpotevu hakukaa ndani ya nyumba, hakukubali kukaa ndani ya himaya ya baba yake, akataka kutoka kwenda mbali, na alivyotoka kwenda mbali, kuishi nchi ya mbali, unaona maisha yake yakajikuta anakuwa na ushirika na makahaba na kula na nguruwe. Msaada wake pekee aliyoupata aliupata kwa nguruwe. Alihitaji msaada kwa nguruwe. Yale mabaki ya nguruwe yaliyobaki ndicho kilichokuwa chakula chake. Nguruwe walimuonea huruma huyu mwana mpotevu, hata wakampa sehemu ya chakula chao. Kwa hiyo, kwa sababu alikubali kukaa nje ya baba yake. Kwa hiyo unaweza ukajifunza jambo hili kwamba baba yake alikuwa anampa chakula, Hakuwa na shida na chakula, hakukuwa na namna angeshinda njaa au angeweza kulala njaa. Lakini alipofikia muafaka wa kukaa mbali na baba yake, mwana mpotevu anaishia kwenye himaya ya mtu ambaye anamfanyia kazi ya nguruwe, na masazo ya nguruwe ndiyo yanayomshibisha. Mpendwa mwana Mungu, usipokaa ndani ya nyumba utaishia kula na nguruwe, utaishia kulala na nguruwe, utaishia kuishi na nguruwe. Yamkini unanisikiliza asubuhi ya leo na unatambua kwamba uko mbali na Mungu na umeona kwamba kukaa mbali na Mungu kiukweli kabisa haijaweza kukusaidia, lakini umejikuta ukiendelea kupata shida, umejikuta ukiendelea kupata tabu, umejikuta ukiendelea kupotea, umejikuta unakosa amani, umejikuta mambo yako yote yanakuharibikia. Ni wakati mzuri wa kumrudia Baba, ni wakati mzuri wa kurudi nyumbani, ni wakati mzuri mpendwa mwana wa Mungu wa kurudi kwa Baba, maana mlango haujafungwa. Kama yule mwana mpotevu alivyokaa na kuzingatia moyoni mwake, akasema hapana, nyumbani kwa baba yangu wako wafanyakazi wanakula na kunywa na kusaza, na mimi nitarudi kwa baba yangu, nitamwambia kwa kweli sifai kuitwa mtoto wako, lakini yatosha nikiwa kama mmoja wa wafanyakazi wako. Yule mtoto alipozingatia akaamua kuchukua hatua na kurudi nyumbani kwa baba yake, na baba yake aliweza kumpokea. Mpendwa mwana wa Mungu unayenisikiliza asubuhi ya leo, ni ombi langu ya kwamba ukaweze kuzingatia moyoni mwako, bado mlango haujafungwa kwa Baba yetu wa mbinguni. Bado mlango haujafungwa, mpendwa wangu. Kukaa ndani ya ushirika kati yetu na Kristo ni ufunguo muhimu sana wa kupokea baraka kutoka kwa Bwana. Katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa babu na mtume Yohana sura ile ya kwanza, ukisoma ule mstari wa 7, Yohana anazungumza akisema ya kwamba bali tukienenda katika nuru kama yeye alivyo katika nuru, tunashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Mpendwa mwana Mungu, kuna watu ambao wanafikiri kuwa watu wazuri kama watu wazuri pasipo kukaa kwenye ushirika na kanisa, wanafikiri kwamba wanaweza kawa ni watu ambao ni Wakristo wazuri sana. Ni kueleza tu ukweli, mpendwa mwana wa Mungu, kama huwezi ukakaa ndani ya ushirika wa Kristo, kama huwezi ukakaa ndani ya ushirika wa kanisa, unajidanganya mwenyewe. Ukiwa unatembea katika nuru, utajifunza kuwa na ushirika na watu wengine kwenye kanisa. Utajifunza kukaa katika ushirika na watu wengine. Na hayo ndiyo mafunzo ambayo Bwana anatuelekeza. Kama unakaa katika giza, utajifunza kukaa mbali na kanisa. Lakini kama unakaa katika nuru, utajifunza kukaa ndani ya ushirika wa kanisa. Kama wewe uko kwenye nuru, utaenda kanisani na kuwa na ushirika na Wakristo wengine ili uweze kukaa na kuzaa sana. Lakini hatua nyingine ambayo ni muhimu, ambayo ningetamani kuizungumza leo kwa sehemu kabla hatujaweza kwenda kuomba. Hatua nyingine ambayo inaweza ikakusaidia katika habari ya kukaa ndani ya Kristo ni namna ambavyo kuruhusu neno la Mungu kukaa ndani yako. Ni muhimu sana mpendwa mwana wa Mungu, neno la Mungu likae ndani yako. Mungu hawezi akafanya kitu chochote nje ya neno lake. Neno lake litakuongoza katika mahusiano yako wewe na Mungu aliye hai. Neno lake litakuongoza katika mahusiano yako wewe pamoja na kanisa. Pamoja na kanisa. Ni ajabu sana, kuna mazingira mengine kwenye makundi yetu ya maombi tumeona watu ambao walipata neema ya kuwa na huduma kwenye kanisa, halafu wakajiona kwamba wao ni wa thamani sana, wakapoteza ushirika na wengine kwa sababu tu walijiona wao ni watu wakubwa kiroho, walijiona wao ni watu fulani hivi special. Kwa hiyo hawaoni sababu ya kuwa na ushirika na mwili wa Kristo. Wakati wowote tunapokataa kukaa kwenye ushirika na mwili wa Kristo, tusitegemee sisi kuweza kumzalia Mungu matunda. Mungu hawezi akajibu maombi ya wapuuzi, wala aidha hawezi akafanya vitu kinyume na mapenzi yake. Kama unataka kupokea kwa 100% majibu ya maombi yako, kaa katika neno. Zaburi ya 119 mstari wa 133 anasema, uzielekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki. Okay, hatua nyingine ambayo ni ya muhimu nikaweze kusema, okay, bado tuna dakika kadhaa ambazo ninatamani twende tukaombe pamoja. Hatua nyingine ya tano ambayo ni muhimu sana kujifunza kutembea nayo kwa ajili ya kupokea kwa 100% sehemu ya maombi yako ambayo unamhitaji Mungu ni kujifunza kumtii Mungu. Kujifunza kumtii Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari ule wa 22, Biblia inasema hivi: na lolote tuombalo tunalipokea kwake, kwa kuwa tunazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Neno hili liko wazi kabisa, liko very clear. Mungu anajibu maombi ya watu wanaomtii yeye. Kama unaishi maisha ya kutokuwa na utii, kama unaishi maisha ya uasi, kama unaishi maisha ya kutokumpendeza Mungu, Mungu hawezi akayaheshimu maombi yako. Kama wewe sio mtii ambaye huwezi kumpendeza yeye, huwezi kujitoa kwa ajili yake, usitegemee Mungu anaweza akakujibu. Baba wa mbinguni hawezi kujibu maombi ya watoto ambao sio watii. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu hawezi kujibu maombi ya watu ambao si watii. Kama Mungu amekuita kwenye huduma, ni muhimu sana ukajifunza kutii. Utii wako unafungua mlango wa majibu ya maombi yako. Kutii kwako kunafungua mlango mkubwa wa utii wa mahitaji ya maombi yako. Na Biblia iko wazi kabisa. Neno la Mungu liko wazi. Anasema lolote tuombalo tunalipokea kwa kuwa tunazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Kama tutakaa kinyume na yale yampendezayo, tusitegemee kwamba Baba yetu wa mbinguni anaweza kutujibu maombi yetu. Mungu hawezi kutujibu hata siku moja. Na mimi ningetamani sana, mpendwa mwana wa Mungu, tukaweza kuambatana pamoja, tukaweza kuomba asubuhi ya leo pamoja na wewe. Nimesema Mungu wetu ni Mungu ambaye amejaa rehema. Yeye yuko tayari kabisa kusamehe. Inawezekana kabisa kwa sehemu hukuweza kukaa ndani ya ushirika wa Kristo. Inawezekana ulikaa mbali na Baba, lakini umezingatia moyoni mwako asubuhi ya leo, unatamani kumrudia Yesu, unatamani kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unatamani kutengeneza mahusiano mazuri na Kristo. Nitaenda kukuongoza maombi maalumu ya kukusaidia katika jambo hili, mpendwa mwana wa Mungu, ili tukaweze kutembea katika mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hili ni moja ya ombi ambalo tunaweza tukalibeba katika maombi yetu ya Jumamosi ya leo. Tunaweza tukaenda kumwambia Mungu kwamba atusaidie katika utumishi wetu Jumamosi ya leo, katika utumishi wetu katika majira haya, atusaidie tuweze kukaa ndani ya Kristo. Maana tukikaa ndani yake na yeye akikaa ndani yetu, anasema lolote tutakaloomba kwa Mungu Baba atatutendea. Kwa hiyo tunayo nafasi ya sisi kukaa ndani ya Kristo, ili Kristo atakapokuwa anataka kutupa lolote tutakapomwomba, kwa hakika Mungu wetu atatujibu. Ninataka niombe na wewe mpendwa mwana wa Mungu ambaye ulikuwa mbali na Bwana, ulikuwa mbali na Mungu, lakini leo unaona ni jambo la kupendeza ukaweza kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninataka niombe na wewe mpendwa mwana wa Mungu, na kama uko tayari weka mkono wako kifuani, sema: E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, Ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini asubuhi ya leo Baba, ninaomba rehema. Unisamehe uovu wangu, unisamehe makosa yangu, unisamehe na dhambi zangu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ile hai, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie kutulia katika mapenzi yako katika maisha yangu yote yaliyobaki mbele yangu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninamkataa shetani na mambo yake yote tangu sasa na hata milele. Amen. Hebu mpendwa mwana Mungu, ngoja niombe kwa ajili yako. Kwanza, hongera sana kwa kuokoka. Hongera sana kwa kutengeneza mahusiano yako na Kristo. Hongera sana. Hii ni hatua muhimu sana kwako kwa sababu ulikuwa umepotea, lakini sasa umerudi nyumbani, umerudi kwa Baba. Na hili ni ombi langu kwamba Mungu akusaidie, akuinulie watu wa kuambatana pamoja na wewe katika kukua katika wokovu, na hii itakusaidia vizuri kabisa kuweza kutembea na Mungu maishani mwako. Ninatamani kuomba kwa ajili yako, kumshukuru Mungu kwa ajili yako, na kwa kweli kama utakuwepo mtu miongoni mwa watu ambao mmempokea Yesu na mtakuwa na simu, nitataja namba yangu ya simu mwishoni. Hebu nitumie message niweze kupata majina yako, na tutatumia nafasi ya kwenda kumwomba Mungu zaidi kwa ajili yako, ili Mungu aendelee kukuimarisha kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Baba yangu na Mungu wangu mwema na mwaminifu, ninakushukuru. Mbinguni huwa kuna furaha kubwa kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapokuwa ametubu. Ninakushukuru sana Mungu wa mbinguni kunijalia neema ya kusema neno lako kwa uaminifu, na ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mimi ninakurudishia sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya neema hii ya kipekee. Nikurudishie nini Bwana kwa ajili ya upendo wako juu ya mtoto wako huyu? Na mimi ninamkabidhi mikononi mwako, ninamwombea neema ya kusimama imara kwenye wokovu, ninamwombea neema ya kulitumikia kusudi lako, ninamwombea neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba yangu, ninaomba ukamlinde na kumtunza, mjaze na Roho wako Mtakatifu, mjaze na nguvu zako e Bwana, msaidie kusimama imara kwenye wokovu, msaidie Mungu wangu, achilia Mungu neema ya huduma na karama ndani yake. Baba, endelea kumpaka mafuta mabichi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba ukamtumie sawa sawa na mapenzi yako na ukapate kumuinulia nuru ya uso wako na kumfadhili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na ndipo ninapoidhabihu siku nzuri ya Jumamosi ya leo, tunapoenda kuingia na kutoka Bwana wetu, tunapoendelea kutafuta uso wako pia katika siku nzuri ya leo. Baba wa rehema, ninaomba ukawe pamoja nasi, tujalie neema ya kukutumikia kwa uaminifu, ili Mungu tukaweze kukuzalia matunda. Na kushukuru Bwana Yesu kwa sababu utaendelea kuendelea kutupa neema ya akili na ufahamu wa kutosha kwa ajili ya kukutumikia wewe. Basi ninawaachilia watoto wako hawa mikononi mwako pamoja na kazi na huduma ambazo wanaenda kuzifanya siku ya leo. Baba, ninaomba neema na kibali machoni pako, e Bwana, ukawawezeshe. Mungu wangu, ninakushukuru kwa ajili ya ratiba zetu zote za siku nzuri ya Jumamosi ya leo. Ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kututangulia kwenye ratiba hizi, ukapate kutuongoza kwenye ratiba hizi, ukapate kututia nguvu kwenye ratiba hizi, na Mungu wa mbinguni ukapate kutukuzwa. Basi utukuzwe Mungu, wewe uwezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko yote tuyaombayo, kwa kadiri ya neema nguvu yako inayotenda kazi ndani yetu. Basi Mungu utukuzwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, kama nilivyotangulia kukueleza, kama utakuwepo mtu ambaye unatamani kunishirikisha jambo lolote, tukaombe pamoja nawe. Namba zangu ni 0758 44 38 73, 0758 44 38 73. Nikutakia baraka za Mungu Jumamosi ya leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shigiru wa Shigiru. Mungu aliye hai akubariki.